Shika vizuri wewe, mbona unakuwa mvivu? Yaani unakuwa mzembe mzembe, una matatizo gani wewe mwanamke? Afu sikupendi, sipendi hata kukuita wifi yangu. Tu! Wewe tena ukae vizuri, niweke miguu yangu nile vizuri. Sogeza hapa bana. Nagoma na kufunguka. Yaani hiki kidondoka, nitakuzaba mibao. Utajuta kunijua maisha yako yote. Wewe endelea sasa.
Kwani wifi, mi kosa langu nini? Mbona sielewi?
Yaani ukae kimya. Yaani ni mwanamke umekaa kaa tu umejaziana hapa. Yaani kazi yako ni kula. Una kazi nyingine. Ona ulivyonenepa. Ona, ona. Yaani mwanamke unakuwa mzembe mzembe. Wewe umeshashindwa kuzaa. Wewe umeshindwa kuzaa wewe. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Huoni hata aibu? Unanenepeana tu kazi kula. Yaani kazi kubadilisha nguo, leo unapika sijui hiki, leo sijui nini nini, kujipikisha pikisha. Kumbe unataka tu umalize hela zetu kwenye kula na kunenepesha ile mwili lako. Miaka inapita mitatu umeshashindwa kuzaa. Wewe una akili kweli wewe mwanamke? Zinachaji. Uwezaji hata yani hata kale kakusingiziwa tu, hata kwamba hata kamimba kametoka tu hamna. Una faida gani wewe na familia yetu? Una faida gani wewe na ukoo wetu wewe? Akifa leo kakaangu, akifa kakaangu inakuwaje? Yaani hana hata mtoto wa kusingiziwa. Umejikalisha kalisha hapa, kazi tu kula kunenepeana.
Wifi, nimechoka, nihurumie basi hata kidogo tu. Mbona hivyo lakini?
Nitakupiga, nitakuburuza wewe. Wewe nimechoka. Kule unachoka? Wewe uko unakula unachoka? Kwa nini uchoke kushikilia tena ukaze mkono? Afu kaka kakung'ang'ania kama sijui kitu gani. Wewe utakuwa umemroga wewe, sio bure. Maana sijawahi kuona mwaka unaanza unaisha, wa pili, wa tatu hamna dalili yoyote. Lakini kazi kuletewa chakula humo ndani unakula. Yaani hii nyumba utaikimbia. Yaani utaikimbia bila kufukuzwa na mtu. Subiri sasa.
Wifi, mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Mungu akikujalia mtoto utapata, bado muda bado.
Baraka kutoka kwa Mungu. Mungu atakupa mtoto bila wewe kujishughulisha. Mungu atakupa mtoto bila wewe kushughulika. Anabariki wanaoshughulika. Kazi yako hapa ni kula, kazi yako ni kunenepa, kazi yako ni kubadilisha mitindo, sijui leo uvae hivi, kesho uvae hivi. Wewe umeshakaanga mayai yako yote umeyala wewe, au labda kizazi umeshatoa kafara. Unajua nyie wanawake mna mambo ya ajabu. Nyie wanawake 2000, nyie sijui mabinti binti, mna mambo ya ajabu. Kuta wewe umeshatoa watoto wako wote tumboni hawamo. Sisi tunahangaika hapa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, amna. Yani hata ile raha kwenye mji haipo. Umekaa kaa tu, yani kila siku ni wewe. Au umepanga nini wewe? Au umepanga kumuoa kaka yetu afe bila mtoto?
Wifi, nihurumie, nimechoka. Mkono umechoka wifi.
Yaani huo mkono ukiushusha nitakupiga mibao mpaka utajuta kunijua we mwanamke.
Unaenda wapi? Rudi hapo. Rudi hapa. Mke wangu, hebu kaa vizuri. Ehe. Ulikuwa unamfanyia nini mke wangu?
Amna kaka, nilikuwa namfanyisha mazoezi.
Mazoezi gani?
Si unajua anafaa ku keep fit vizuri, kwa hiyo hapa hapo kulala afu kushika hivi sani ni mazoezi ya kutengeneza.
Nyamaza wewe. Pumbavu nini wewe? Yaani wewe mke wangu unamnyanyasa hivyo? Au unafikiri sijasikia kila kitu ulichokuwa unamwambia? Eh?
Wifi, si tulikuwa tunafanya mazoezi? Muulize.
Nimuulize nini? Mimi nimesikia kila kitu ambacho ulikuwa unamfanyia mke wangu. Na nimefika muda mrefu hapa. Wewe unajuaje kama yeye ndo ana shida au mimi ndo na shida?
Mbona wazai sasa?
Wewe ni daktari, ushampima huyo? Ukajua kama ana shida gani? Alafu wewe shule ulifeli. Wewe ulifeli shule. Ukakimbia shambani kule, ukakimbilia kwangu huku. Alafu umekuja huku unaingilia ndoa yangu. Eh? Wewe unajua kwenye ndoa kuna siri gani? Au unajua yeye ndo sababu ya kutozaa?
Ni yeye ndio, maana mimi najua wewe ni mzima. Tena ni mzima kabisa, 100%.
Una uhakika gani mimi ni mzima?
Najua.
Eh? Au wewe ni dokta ushaye kunipima mimi masuala ya uzazi? Au wewe unafikiri nilivyomuoa huyu hataki kuzaa? Au mwanamke gani ambaye anakubali kuolewa alafu hataki kuzaa watoto? Nisikilize. Kwa sababu umetaka kujua maisha ya kaka yako na kwa sababu umetaka kuingilia familia yangu, sasa nakwambia ukweli. Huyu mwanamke hana tatizo lolote la kiafya. Alafu huyu mwanamke hana shida yoyote ya kizazi. Mimi kaka yako ndo nina shida ya kizazi. Yaani sina uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito.
Ha?
Nyo, unashangaa nini sasa? Unashangaa nini? Si umetaka kujua siri ya kaka yako? Wewe hujui jinsi gani mwanamke huyu amenivumilia muda mrefu mimi? Au huyu mwanamke leo akiniacha, kuna mwanamke gani atanikubali mimi? Kuna mwanamke gani atakaa na mwanaume ambaye hawezi kuzalisha? Yaani unakuja tu unamnyanyasa. Eh? Au kwa sababu yeye hajui kuongea? Au kwa sababu yeye hajui kuongea? Sasa sikiliza. Kama wewe unajiona mzuri na kama wewe unapenda kuzaa, nenda katafute mwanaume uzae watoto uniletee wajomba nilee mimi hapa. Na wewe ukishafika kule ukutane na mawifi kama wewe wakunyanyase, alafu uone jinsi gani nauma. Sasa nisikilize. Kwa sababu umefanya mambo ya kijinga, jambo la kijinga tunalishughulikia kijinga. From now onward, go inside, pack your things and leave. Urudi kijijini, alafu uone kama utapata hela ya kuwa unasuka hata nywele kama fidodido hizo.
Ah, kaka, usinifanyie hivyo. Sasa mimi unanifukuza ni
Don't kaka mimi, usiniambie mimi kaka kaka hapa. Pumbavu wewe. Wewe unajua uchungu wa mwanamke wewe? Eh?
Umepitia.
Yaani wewe mwanamke mpaka anakununulia snacks hizo, anakununulia hadi maepo, hujaona upendo wake. Unafikia hatua unamlaza chini kama hivyo. Mimi mwenyewe sijawahi kumlaza mke wangu hivyo chini hivyo na kumnyanyasa. Eh? Na kama unamuona ni mnene, mimi ndo nimefanya awe mnene na mimi ndo nataka unene wake huo na ndo nimeupenda. Mbesile Mungozi. Hebu toka hapo, nenda nyumbani, nenda ndani ukapaki.
Kaka nisamehe.
Nitakutandika wewe, nitakutia vitu visivyokuwa na rangi.
Kaka sirudii.
Nitakutia. Njoo mke wangu. Nisikilize mke wangu. Wewe ndo unajua uchungu wangu. Na wewe ndo unajua jinsi gani unanivumilia. Na wewe umenipenda katika shida na raha. Na mimi nakuahidi nitasimama na wewe bega kwa bega. Sitokubali kuona mjinga yoyote anakunyanyasa, hata kama ni ndugu yangu, kwa sababu yeye hajui madhaifu gani ambayo napitia mimi na hajui jinsi gani unanivumilia. Unanielewa? Ehe. Wewe ndo unajua umepambana kiasi gani, na wewe ndo unajua siri yangu.
Nakuelewa mume wangu, lakini yule ni mdogo wako, upasi kumfukuza arudi kule vijijini. Tayari ashazoea maisha ya mjini huko. Usifanye hivyo, msamehe kwa leo, amekosea.
Nisikilize mke wangu, hata kama ni mdogo wangu, kwa sababu ameonyesha utovu wa nidhamu, sitofumbia macho. Jambo la kijinga tunalishughulikia kijinga. Unanielewa? Yaani aina ya mawifi kama hawa ndo wale siku nikidondoka chini pa wanajifanya wanakuja kuchukua mali. Yaani wanaonekana wewe hauna chako kabisa, wakati tumechuma mali wote. Eh? Wanajua jinsi gani mimi nilikuwa nakula mchicha na lala. Mimi sitokuacha na sitothubutu kuona mjinga yote anakusumbua. Wewe ni mke wangu. Wewe unaona huu mwili na enjoy kidesign gani hapa? Kwa wewe relax. Naomba urelax, chukua vitu vyako, sijui ulikuwa umenunua soda sijui nini, chukua nenda kale ndani.
Sawa mume wangu, lakini yule ni bado mtoto mdogo, hajui alitendalo.
Mtoto mdogo wakati ni over 18. Yaani yule anatakiwa apate mwanaume aolewe ili naye aone aonje joto ajiwe kule. Unanielewa? Relax mama. Huu mwili haujengi kwa tofali. Nimewekeza hapa. Chukua vitu vyako ingie ndani. Mpaka nimesahau kukumbatia jamani. Oh, malagadi. Chukua vitu vyako mamangu. Ah. Mashallah.
Nitapata wapi mwanamke kibonge kama wewe? Mimi vyembamba sio vitu vyangu. Na wewe huko na kufuata huko huko.